Tena katika siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa, na ni vizuri kama kanisa tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kwa ajili ya wale ambao wanatufuatilia pia katika mitandao. Kwenye YouTube unaandika tu Bethel Mission International Church. Ukishaandika itatokea pale, ukifungua una subscribe pale. Ukisha subscribe, alafu kuna alama ya kengele unabonyeza pia pale, ili habari zinapokuja unaweza kutupata. Kwenye Instagram kwa kifupi tu unaandika BMCTZ. Ukishaandika hiyo una search. Ukisha search basi inayokuja ni sisi pale, na unaweza ukatafuatilia. Katika wakati huu, katika siku ya leo, nataka nizungumzie tena nguvu ya upepo katika maombi ya mtu kama sehemu ya pili. Nilishazungumzia nguvu ya upepo katika wakati uliopita kama sehemu ya kwanza, na nataka nizungumzie kama sehemu ya pili kwa makusudi. Somo hili ni refu, naweza kuzungumza masomo mengi kabisa, lakini tutakwenda kwa muhtasari tuweze kupata vitu fulani ambavyo vitatusaidia. Kama jinsi ambavyo nimesema, kuna pande nne: mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ni kitu ambacho ufahamu, na kwenye Biblia zinafahamika kama pande nne au pepo nne au pembe nne, ambazo upepo unaweza kutokea upande wowote ule. Katika pande hizo waweza kutokea upande wowote. Unaweza upepo kutoka upande wa mashariki, unaweza ukatoka upande wa magharibi, waweza ukatoka upepo upande wa kaskazini, waweza ukatoka upepo upande wa kusini. Pande zote zinaweza kuleta upepo mdogo, wakati ama mkubwa kabisa. Kila upande unaweza ukaleta. Sasa inategemea tu kwamba anayeuleta, kwa sababu nimekwambia Mungu anaweza akaleta upepo, lakini pia upande wa pili, kwa sababu unaiga, shetani pia anaweza akaleta upepo. Kwa hiyo inategemea nani anauleta na kusudi lake ni nini ambapo anapoleta upepo huo. Lakini upepo mzuri huwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Katika Biblia upepo mzuri ni ishara ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivyo katika Matendo sura ya pili. Tuweza kusoma andiko hilo. Matendo sura ya pili mstari wa kwanza. Tukianzia hapo, upepo mzuri huwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Matendo sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Unaona, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Biblia inasema kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu apewe sifa. Hiki ni kitu ambacho ni muhimu na ni tuweze kufahamu. Pande zote za kuleta upepo, lakini upepo mzuri ni ishara ya Roho Mtakatifu, ni ishara ya nguvu za Mungu, ni ishara ya uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu ama katika maisha ya kanisa. Lakini pia ukiacha hiyo pumzi wakati uliopita tuliona katika Ezekieli wakati anaambiwa utabiria upepo ukaje kama pumzi kwa watu hawa katika hii mifupa mikavu. Na Ezekieli alipotabiri mifupa mikavu ikaweza kuishi tena. Kwa hiyo upepo pia ni ishara ya pumzi. Unaona, pumzi pia ni ishara ya Roho Mtakatifu vile vile. Unaona, kwa hiyo ni muhimu uweze kufahamu unapoomba na kushughulikia swala la upepo, lazima uwe mwangalifu kwa sababu unahitaji kuwa na malengo. Kwa hiyo nilisema mambo mengi juu ya somo hili na muda utoshi tena kwa ajili ya kurudia ili tuingie mambo mapya. Leo nataka tu nipitie kwa sababu naenda katika sehemu ya pili, na kwa neema ya Mungu naweza nikaja katika sehemu ya tatu nikizungumzia upepo mwingine ambao unaitwa upepo wa kisulisuli, kwa sababu huu upepo umegawanyika, unaweza ukaja umegawanyika katika tofauti tofauti. Unaweza ukaja upepo wa nguvu, unaweza ukaja upepo wa mbisho, unaweza ukaja upepo wa kisulisuli, unaweza ukaja upepo. Sasa inategemea. Lakini ambacho nataka kufanya kwako, Nikwambia kwa kifupi tu hizi pande nne zinaleta upepo namna gani. Upepo ambao unatokea mashariki huwa ni upepo unaoleta majanga, ni upepo ambao unaleta hasara, ni upepo ambao unaleta uharibifu, ni upepo ambao unaleta shida katika maisha ya watu. Unapoona majanga yametokea, unapoona shida zimetokea, unapoona mateso yametokea kwa sababu ya upepo. Wanasema kulikuwa na upepo mkubwa umetokea, na huo upepo umeharibu nyumba nyingi za watu. Kulikuwa na upepo umetokea umeleta mafuriko. Kulikuwa na upepo ambao umetokea, ilikuwa ni tatizo, umezamisha meli. Kuna upepo ambao umetokea, unaposikia hiyo ni upepo wa mashariki, ndio ambao unaleta majanga. Huwa kawaida unapotokea unaleta hasara. Wakati mwingine kuna upepo mdogo unatokea ndani yake ambao pia ni hatari, unaitwa tufani. Inapotokea tufani katika bahari kwa mfano, inafika mpaka kwenye nchi kavu, inabomoa nyumba za watu na mambo mengine kama hayo. Na ni vizuri kuweza kufahamu vitu kama hivi kwa sababu vitatusaidia. Nimesema wakati uliopita vitatusaidia katika maombi. Lakini pia kuna wakati ambapo mara chache Mungu anautumia upepo huu, anaonekana akiutumia kutimiza kusudi lake. Lakini kuna wakati ambapo anatumia kutimiza kusudi lake. Kama ana kusudi anataka kutimiza. Kwa mfano wakati wa Yona wakati wakiwa ndani ya meli, na alipokuwa ndani ya meli akiwa anatoroka kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, uliletwa upepo huu wa kutoka mashariki. Ulipoletwa ukipiga chombo, ukapiga ile meli, meli kaanza kuyumba, inataka kuzama, kulikuwa na vurugu za namna nyingi. Na unajua mpaka ule upepo ulikuwa unamtafuta Yona peke yake. Unaona, unakuja ili kutimiza kusudi fulani la Mungu, na ni Mungu mwenyewe ambaye alikuwa ameruhusu uje, ni Mungu mwenyewe ambaye alikuwa ameuleta. Ni upepo ambao umekuja kwa kusudi kumtafuta mtumishi wa Mungu, kumtafuta mtumishi wa Mungu aweze kurudi katika kusudi. Unaona, ulitoka mashariki. Maandiko yanasema hata wakati Yona akiwa amekaa chini ya ule mtango na bua akikata ule mtango, jua likapiga na jua lilikuwa kali. Maandiko yanasema upepo ukaja na joto kali, ilikuwa ni hari, ni kali kabisa kutoka mashariki. Kwa hiyo nataka uweze kujua hii kwa sababu itakusaidia katika maombi. Wakati unajua kwamba kuna majanga yametokea, kuna hasara zimetokea, kuna mafuriko yametokea, kuna ajali nyingi zimetokea, kuna upepo ambao unapita. Huu upepo unaweza ukapita kwenye maisha yetu, unaweza ukapita kwenye maisha ya kazi zetu, unaweza ukapita katika huduma. Unaweza ukasikia kwamba huduma, watu wanasema upepo mbaya umepita katika huduma. Wanaweza kusema upepo mbaya umepita katika ofisi. Wanaweza kusema upepo mbaya umepita katika kitu fulani. Basi ujue ni upepo huu unazungumziwa, ni upepo ambao unaleta uharibifu. Wakati mwingine kuna aina ya upepo ambao unatokea katika hizo ndogo ndogo. Kuna wakati ambapo upepo unaweza kutokea ukaitwa mkubwa, unaleta madhara na mambo mengine. Kuna upepo unatokea unaitwa wa mbisho. Kuna upepo unatokea unaweza ukaitwa upepo wa tufani ama chochote kile. Katika Mathayo 14, hebu tuone kitu fulani hapo. Mathayo 14 mstari wa 24. Katika Mathayo 14 mstari wa 24 kuna kitu ambacho Biblia inasema. Mathayo 14:24. Biblia inasema katika mstari wa 24, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Unaona, upepo ulikuwa wa mbisho. Unaona, chombo kinapigwa na upepo ambao unaitwa wa mbisho. Huu upepo kwa sababu chombo kinataabika, kinateseka, ni upepo wa mashariki. Unapoangalia katika kitabu cha Kutoka 14, Kutoka 14 kwenye mstari wa 21. Kutoka 14 mstari wa 21. Biblia inasema hivi katika mstari wa 21, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Angalia hapa, anataka kutimiza kusudi lake. Mungu anataka kutimiza kusudi lake katika jambo hili, lakini anapotaka anasema bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utoka mashariki. Unaona, ni upepo ambao unatoka mashariki ili kuleta njia mahali pasipo na njia, anatimiza makusudi yake. Kwa hiyo upepo wa mashariki ni upepo unaoleta majanga, ni upepo unaoleta matatizo, ni upepo unaoleta hasara, ni upepo ambao unaleta shida, ni upepo ambao unaleta mateso. Kwa mara chache Mungu anautumia kwa makusudi yake na anapotaka kufanya vitu fulani katika mambo ambayo si ya kawaida.
Mungu anatumia upepo huu. Ni maombi yangu katika jioni ya leo ya kwamba upepo huu usipite katika maisha yako. Upepo mbaya usipite katika jina la Yesu. Mungu aweze kusaidia katika hili. Nimesema kwamba ninakwenda hivyo makusudi, nitake kupe hizi pande zote. Tuangalie upepo wa magharibi. Upepo wa magharibi ukiangalia Kutoka sura ya 10 mstari wa 12. Upepo wa magharibi ni upepo wa kipekee kidogo, kwa sababu ni upepo ambao unaondoa mabaya yaliyotokana na upepo wa mashariki. Unaona, unaondoa mabaya yaliyotokana na upepo wa mashariki. Upepo wa magharibi ni upepo wa baraka. Katika Kutoka sura ya 10 mstari wa 12 tutasoma mpaka mstari wa 15. Mstari wa 12, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige, ili wakwee juu ya nchi ya Misri, waile mimea yote ya nchi, yaani vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Basi Musa akanyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri, na Bwana akaleta upepo utokao mashariki juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha. Kulipopambazuka, ule upepo wa mashariki ukawaleta nzige. Unaona, ukawaleta nzige. Kwenye mstari wa 14, na hao nzige walikuwa juu ya nchi yote ya Misri, wakatua ndani ya mipaka yote ya Misri, walikuwa wabaya mno. Hawajakuwapo nzige kama hao majira yote, wala baada yao hawatakuwa wengine jinsi hiyo. Kwa kuwa waliufunika uso wote wa nchi, hata nchi iliingia giza. Wakala mimea yote ya nchi na matunda yote ya miti yaliyosazwa na ile mvua ya mawe. Hapakusalia hata jani mmoja wala mti mmea wa mashamba katika nchi yote ya Misri. Huu ni upepo wa mashariki, umekuja umeleta nzige, umeleta mabaya. Nzige wanakula miti yote, nzige wanakula majani, wanakula mimea, wanakula kila kitu, wanafanya uharibifu wa hali ya juu, kwa sababu upepo wa mashariki umeleta uharibifu. Lakini sasa baada ya uharibifu ambao umetokea, Musa anataka kuwaondoa hawa nzige. Sasa atawaondoaje? Kwa sababu Mungu amemwelekeza kwamba awaondoe. Kwenye mstari wa 19, Bwana akaugeuza upepo wa magharibi. Angalia, wameletwa na mashariki. Bwana akaugeuza upepo wa magharibi. Kwenye mstari wa 19, Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Bwana asifiwe sana. Hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Angalia, anasema Bwana akaugeuza upepo wa magharibi. Huu upepo wa magharibi ukaja kuondoa vilivyoletwa na upepo wa mashariki. Kwa maneno mengine, upepo wa magharibi unaondoa mabaya, ni upepo wa baraka, unaondoa mabaya yaliyoletwa na upepo wa mashariki. Unaweza ukaomba maombi hayo kwamba ubaya wote ambao umeletwa na upepo wa mashariki kwenye maeneo ya kazi, ukaomba upepo wa magharibi ufute na kuondoa hiyo. Unaona, unaondoa ubaya wote, mabaya yote ambayo yametokea kwa jinsi moja ama nyingine yanaondolewa na upepo wa magharibi. Huwa ni upepo wa mafanikio, huwa ni upepo wa baraka, huwa ni upepo ambao uliwaondoa wale nzige. Kuna upepo ambao uliwaleta, unaona. Sasa kuna upepo ambao unawaondoa. Upepo wa mashariki waweza kuleta mabaya. Ni yapi? Yaweza kuwa magonjwa, waweza kuwa shida, yaweza kuwa majanga, yaweza kuwa matatizo, yaweza kuwa misiba, lakini huu upepo wa magharibi unaondoa katika jina la Yesu Kristo mabaya yaliyoletwa na upepo wa mashariki, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni shida, ikiwa ni taabu, ikiwa ni misiba katika familia, magonjwa ya kuambukiza yaliyoletwa katika jioni ya leo, upepo wa magharibi uyaondoe kwa jina la Yesu.
Uondoe mabaya yote ya magonjwa, uondoe kila aina ya ubaya ambao umeletwa na umasikini, kila aina ya ubaya ambao umeletwa na laana zimeletwa na upepo wa mashariki. Upepo wa mashariki umeleta mabaya kwenye familia, umeleta mabaya katika ndoa, umeleta mabaya katika maeneo ya kazi, umeleta mabaya katika maeneo ya biashara. Upepo umeleta mabaya, hakuna faida. Tunaamuru upepo wa magharibi wenye nguvu uondoe mabaya yote katika jina la Yesu. Uondoe magonjwa, uondoe shida, uondoe mikosi, uondoe laana, uondoe zile tabu ambazo zimeletwa na upepo wa mashariki katika jina la Yesu. Unaona, nataka upate ufahamu. Ufahamu utakusaidia sana katika mambo ya kiroho. Mara nyingi upepo wa magharibi ni upepo wa kipekee kwa sababu unashughulika zaidi na chochote kilicho cha kwako. Huwa unashughulika na chochote kilicho cha kwako, lazima kikujie, kwa sababu ni upepo wa baraka. Chochote ambacho ni cha kwako lazima kikujie. Ni upepo ambao una rehema ndani yake, una msamaha wa kiungu ndani yake. Unaona, katika maisha yako yawezekana ikawa cha kwako ni nyumba, lakini haijaja bado. Cha kwako ni biashara, lakini haijaja bado. Cha kwako ni nini ambacho hakijaja? Kuna kitu ambacho hakijaja kwenye maisha yako, bado viko mbali, bado unapambana kuvitafuta, bado unaweza ukamwomba Mungu kwa upepo wa magharibi avilete, na vitu hivyo vikaletwa katika maisha yako. Chochote ambacho ni cha kwako ni kitu ambacho ni muhimu. Zaburi ya 103 mstari wa 12. Tutasoma hilo andiko. Zaburi ya 103 kwenye mstari wa 12. Zaburi ya 103 mstari wa 12. Biblia inasema, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Umbali wa mashariki na umbali wa magharibi ndivyo ambavyo dhambi zako zinatakiwa pia kuwa, yani ziwekwe mbali na wewe kama umbali wa mashariki na magharibi. Lakini katika jioni ya leo tunapozungumzia somo hili, nataka niliweke vingine. Umbali wa mabaya na mema yako iwe kama mashariki na magharibi. Mabaya yawe mbali nawe kwa umbali huu, kwa jina la Yesu Kristo, yawe mbali katika maisha yako kabisa, kama mashariki na magharibi zilivyo mbali. Mabaya yawe pia mbali na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Mara nyingi unaposikia kwenye maandiko juu ya upepo wa kisulisuli, upepo wa kisulisuli huwa pia unatajwa kuleta mema katika maisha ya watu. Hasa upepo wa kisulisuli ni sehemu ya upepo huu wa magharibi. Unaleta pia mema, ulileta mema kwa Elia katika maisha yake wakati anapaa, lakini pia ndio upepo uliowaleta wale kware wakati watu walikuwepo pale jangwani, walikuwa wametamani kupata nyama, walikuwa wametamani kupata vitu vizuri, hawajala nyama muda mrefu. Walipokuwa wametamani, Biblia inasema walipokuwa wanalia, walipokuwa wanaomba, mara ukatokea upepo wenye nguvu, na huo upepo ukawaleta kware. Kware ni jamii fulani ya ndege wadogo, lakini jamii kama ya kuku hivi, lakini ni watamu ni kuliko hata kuku. Katika hali ya kawaida watu wanapenda sana kuku. Sasa kware ni watamu zaidi ya kuku. Unaona, walikuwa wameletwa kwa upepo wa nguvu kabisa, wakaja kwa wana wa Israeli, na kila mmoja akachukua wa kumtosha kabisa. Upepo ambao uliwaleta ni upepo huu wa kisulisuli ambao unasababishwa pia kutoka upande wa magharibi ili kuleta mema katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Hili ni jambo la pili. Lakini katika upepo wa kaskazini, nataka nizungumzie aina nyingine ya upepo. Nataka nizungumzie pande zote nne, alafu nimalize kwa kusema kitu fulani. Katika upepo upande ambao unatoka kaskazini ni upepo ambao unaleta joto, lakini unaeneza vile vitu ambavyo unataka vienee, vile vitu ambavyo unataka visambae, vile vitu ambavyo unataka vijulikane. Una biashara umeanzisha, unataka biashara ijulikane. Unaona, una huduma umeanzisha, unataka huduma ijulikane, huduma iweze kusambaa katika maeneo tofauti tofauti. Unaona, upepo wa kaskazini ndio ambao unatumika kueneza vitu ambavyo unataka visambae. Huu ndio upepo ambao una wasababisha watu kuishi vizuri, kustarehe na kutulia pia. Ni upepo wa kaskazini. Watu wanapata mema kupitia upepo huu wa kaskazini, kwa sababu mara nyingine wengine wanataka jina lake lisambae, jina la kibiashara, jina la kihuduma, Jina la hivi. Huu upepo huwa unasambaza vitu ambavyo ni vizuri. Kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora unatajwa huu Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa 16. Kuna maandiko ambayo mengine naweza nisiyasome, lakini wacha leo tusome. Wimbo 4:16, Wimbo Ulio Bora sura ya 4. Ni kazi kidogo kutafuta hicho kitabu, lakini ukishamaliza kitabu cha Mithali na baada ya Mithali unakwenda kitabu cha Mhubiri, baada ya Mhubiri unaingia Wimbo Ulio Bora. Kwenye sura ya 4 mstari wa 16 Biblia inasema, amka kaskazi nawe uje kusi. Angalia, amka kaskazi nawe uje kusi. Kwa hiyo kaskazini iamke iweze kuja, iwe inakuja kama inakuja upande huu wa kusi. Anasema vumeni juu ya bustani yangu, vumeni juu ya bustani yangu. Huo upepo uvume juu ya bustani yake. Anasema manukato ya bustani yatokee. Unaona, manukato ya bustani, manukato yanapokuwepo mahali yanasambaa, yanasikika kama harufu kwa watu wengi walio katika ile eneo, yanasambaa. Unaona, anasema vumeni juu ya bustani yangu, manukato ya bustani yatokee. Mpendwa wangu na aingie bustani mwake akayale matunda yake mazuri. Unaona, ni upepo ambao ukija unaleta matunda ambayo ni mazuri. Ndio upepo ambao unafanya vitu vingi vizuri kung'ara, vitu kung'ara. Ni upepo huu wa kaskazini. Kama unataka kitu king'are, unatumia upepo huu. Lakini pia ni upepo ambao unafanya vitu vipendeze. Angalia, vumeni juu ya bustani yangu, manukato ya bustani yatokee. Unaona, manukato ya bustani yatokee. Anasema mpendwa wangu na aingie bustani mwake ayale matunda yake mazuri. Unaona, ni matunda mazuri, vitu vizuri vinatokea katika upepo huu wa kaskazi. Lakini pia unaleta muonekano, muonekano ambao unahitajika kuwa mzuri katika maisha, katika kazi, katika biashara, chochote kile. Upepo huu unatumika. Lakini unaposikia watu maarufu, umaarufu wa mtu kwa wengi, umaarufu wa biashara zao, kuenea kwa vitu vyao, ni upepo wa kaskazi. Kwa hiyo ni rahisi kuomba na mambo mengine. Nataka uweze kujua jinsi ya kuomba. Unapoomba unaombea nini na uweze kupeleka nini. Na ndio maana tunataka kwenye kuomba tuwe na ufahamu wa kutosha. Unaposoma Ayubu 26 mstari wa 7. Ayubu 26 kwa ajili yako. Wacha nisome maandiko haya. Ayubu 26 mstari wa 7. Ayubu 26 mstari wa 7 inasema, yeye hutandaza kaskazi juu ya nafsi isiyo na kitu na kuutundika ulimwengu pasipo kitu. Yeye hutandaza. Unaona, kutandaza ni kufanya kitu kile. Anasema yeye hutandaza kaskazi. Yeye hutandaza kaskazi juu ya nafsi isiyo na kitu. Pale ambapo hapana kitu, anatandaza upepo huu wa kaskazi. Na akitandaza upepo wa kaskazi, pale pasipokuwa na kitu panakuwa na kitu katika jina la Yesu. Kwa hiyo huu ni upepo ambao nitaka pia ujue katika jioni ya leo. Wacha nikwambie juu ya upepo wa kusini. Upepo wa kusini ambao pia unahitajika kufahamu. Upepo wa kusini huu ni upepo ambao unaletwa na mvua. Mara nyingi ndio upepo ambao unaleta mvua katika maisha ya watu. Mithali 25:23. Mithali 25 mstari wa 23. Twende pale. Kwenye Mithali 25 mstari wa 23. Mithali 25 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: upepo wa kusi huleta mvua. Unaona, upepo wa kusi huleta mvua. Vile vile asingiziaye huleta uso wa ghadhabu. Upepo wa kusi ni upepo ambao unaleta mvua. Mvua inaweza ikawa mvua aina yoyote. Yaweza kawa mvua kama jinsi ambavyo tumeizoea, lakini yaweza kawa mvua pia ya baraka. Yaweza kuwa mvua ya mafanikio, yaweza kuwa mvua ya ushindi, yaweza kuwa mvua ya kumwona Mungu, yaweza kuwa mvua ya Roho Mtakatifu, yaweza kuwa mvua ya mema kwenye maisha ya mtu. Inawezekana. Upepo wa kusi unaleta mvua, ndivyo Biblia ambavyo inasema. Kwa hiyo Uangalifu hata hivyo unahitajika juu ya upepo huu, kwa sababu yaweza kuwa mvua ikazidi, na ikizidi inaweza kuharibu mpaka makazi ya watu. Unaona, mvua inapozidi kupita kiasi inaharibu. Inaweza ikawa ni baraka lakini ikaharibu. Ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo huu ndio upepo ambao unaifanya nchi kutulia, kijani kibichi kutokea, ubaridi safi kutokea, kwa sababu ikishanyesha basi mimea mipya inachipua, majani mapya yanachipua na kila kitu. Ndio upepo ambao unafanya nchi kutulia na kuwa nzuri. Ayubu 37 mstari wa 17 inasema jambo hilo. Lakini pia ndio upepo ambao unaleta vile unavyotazamia vije katika maisha yako. Matendo 27:13 inasema walipouona upepo wa kusi unakuja, wakatazamia, wakajua kwamba, wakategemea kwamba wanaingia mahali fulani. Kwa nini? Kwa sababu ni upepo ambao unaleta vile ambavyo unavitarajia katika maisha yako. Unaweza pia kuleta mvua ya baraka, mafanikio na ushindi, na mvua ya faida katika biashara ambazo unafanya na vitu kama hivyo. Ni upepo ambao ni wa kipekee, lakini unaleta vile ambavyo tunavitarajia. Kuna vitu ambavyo unavitarajia kwenye maisha yako. Unatarajia kupata kazi, unatarajia kupata biashara, unatarajia kupata ushindi fulani, unatarajia kupata, basi upepo huu unaleta. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye maombi yako kwamba upepo wa kusini ulete mvua ya baraka kwenye ndoa yangu, ulete mvua ya baraka kwenye biashara, ulete mvua ya baraka kwenye, unaweza ukaomba na inawezekana makubwa yakafanyika. Unaweza kuleta pia mvua ya Roho Mtakatifu katika mioyo ya watu na katikati ya kanisa kwa ujumla wake. Bwana asifiwe sana. Nimezungumzia upepo wa mashariki, nimezungumzia upepo wa magharibi, nimezungumzia upepo wa kaskazini, nimezungumzia pia upepo wa kusini. Ni kitu ambacho ni muhimu, nimetaka kila mmoja aweze kuwa na ufahamu juu ya jambo hili, kwa sababu ni jambo muhimu na ambalo litatusaidia sana, na hasa katika maombi ambayo tumekuwa tukifanya siku baada ya siku. Natamani kwamba maombi tunafanya yasiwe maombi tu ya kawaida, yawe zaidi ya kupita kawaida ambayo watu wameizoea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika jioni leo tutakachofanya, tutaomba juu ya upepo. Sasa inategemea kwenye maisha yako ni upepo upi unahitaji. Upepo wa mashariki ni kwamba unaleta mabaya, unaleta majanga. Ni kweli unaweza ukaleta mema kama Mungu analo kusudi, lakini katika kusudi lake Mungu. Lakini pia kama kuna vitu ambavyo si vya kawaida, unaona unataka vije, unaweza ukatumia upepo ule katika maombi. Lakini pia upepo wa magharibi ni upepo ambao unaleta baraka, upepo ambao unaondoa mabaya katika maisha ya mtu, ni upepo ambao unaondoa vile ambavyo vililetwa kama vibaya kwenye maisha yako. Haijalishi kama vimeletwa na wachawi, haijalishi kama vimeletwa na waganga, haijalishi kama vimeletwa na mizimu, haijalishi kama vimeletwa na mapepo. Upepo wa magharibi waweza kuondoa kila kitu na kusafisha kabisa kile ambacho kinaonekana kimeletwa kama ni kibaya. Lakini kuna upepo wa kaskazi, unahitaji jina lako lienee, unahitaji biashara ienee, unahitaji kitu fulani kisambae, unahitaji huduma ijulikane, unahitaji kufahamika nje ya mipaka ya kawaida. Unaosambaza ni upepo wa kaskazini. Lakini huko upepo wa kusini unaleta mvua. Yaweza kuwa mvua ya kawaida, lakini inaweza kuwa mvua ya baraka, mvua ya faida, mvua ya mafanikio, mvua ya ushindi. Yawezekana katika jioni ya leo ukaleta. Nataka tuweze kuomba katika jioni ya leo. Nataka tuweze kuomba maombi yetu kwa ajili ya upepo hizi ambazo tumezungumzia. Na kila mmoja ataomba kwa jinsi ambayo anataka. Ni nini ambacho unataka? Ni mabaya yametokea, yameletwa na upepo wa mashariki, yaondoe kwa upepo wa magharibi. Nini ambacho unataka? Ni baraka, mafanikio, uzima. Wite upepo wa magharibi, ulete vile ambavyo ni vyako, vikujie, inawezekana. Nini ambacho unataka? Ndio, unataka biashara ienee, mtaji uenee, kanisa likue. Unataka nini? Vitu visambae. Aha, unaosambaza ni upepo wa kaskazi. Lakini nini ambacho unataka? Unahitaji mvua, mvua ya baraka, mvua ya ushindi, mvua ya mafanikio. Upepo wa kusi ni upepo ambao unaleta hayo. Nataka tuinamishe vichwa tuweze kuomba na kila mmoja akitafakari. Nataka nipate kuombea kabla kila mmoja hajaomba kwa ajili ya jambo hili. Nikuombee katika jambo hili kwanza. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana wa majeshi kwa jioni hii ya leo. Asante kwa sababu watu wako Wamekuja mbele zako, wanakuhitaji wewe. Wako wengine Bwana, yameletwa mabaya na upepo wa mashariki, kama jinsi ambavyo nzige walikuja katika Misri. Wako wengine ambao wamepokea mabaya, wamepokea majanga, wamepokea vitu visivyo vya kawaida. Bwana wa majeshi, katika jioni ya leo natuma upepo wa magharibi ukapate kuondoa majanga, ukapate kuondoa shida, ukapate kuondoa mateso, ukapate kuondoa hizo taabu ambazo zinawakabili katika jina la Yesu Kristo. Lakini katika jioni hii ya leo, Bwana wa majeshi, naomba pia upepo wa magharibi ukapate hakika kuleta mema katika maisha yao, ulete baraka, ulete faida kwenye biashara, ulete Bwana huduma zilizo bora zenye viwango vya juu, ulete viwango vipya vya kiuchumi katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Upepo huu Bwana wa majeshi ukawe upepo wa ushindi. Lakini Bwana wa majeshi, wale ambao wanataka viwango vya uchumi wao vikue, vipate kusambaa, huduma zao zikue, zipate kusambaa, viwango Bwana hakika vya maisha yao, jina lao, jina la biashara, chochote kile kiweze kujulikana na Bwana wapate faida kupitia hicho, ili kuweza kuifanya kazi yako kwa ajili ya utukufu wako. Upepo wa kaskazi ufanye kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo naomba pia upepo wa wastani kutoka kusini, ule upepo ambao unaleta mvua, ulete mvua ya Roho Mtakatifu kwao, ulete mvua Bwana ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ulete uhai mpya katika maisha yao, ulete Bwana hakika mvua ya baraka, mvua ya ushindi, ulete mvua katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Wema wa Bwana upate kuonekana juu yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana wa majeshi utawale, tunafuta kila baya kwa damu ya Yesu Kristo, na mema yatokee kwa kila mmoja, kwa watu ambao wao katikati ya kanisa na kwa watu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao. Bwana ukapate kuwasaidia popote pale walipo, kama wako mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Bwana mema yakatokee kwao katika jina la Yesu, amen.